Kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa cuivre ambao husaidia kiwiliwili kwa kumudu hali yoyote ile zitokanazo na hasira kwenye roho. Unajua watu tuna tatizo moja, tunafikiwa kuna watu wana hasira ya karibu na kuna watu ambao wana hasira yao kusema wapandwe na hasira kichwani, hasira yao hutoka mbali sana. Kwa hiyo fahamu ya kwamba kuna mada inayoitwa cuivre. Hiyo cuivre ndiyo mada ambao hukusaidia kudhibiti hali za hasira kwenye kiwiliwili chako. Hiyo ni katika faida ambao hupatikana kwenye faida ya 15. Kunapatikana mada inayoitwa cuivre ambao husaidia kiwiliwili kwa kumudu hali yote ile zitokanazo na hasira.
Tiba ya Waafrika.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Tiba ya Afrika. Kwenye somo letu iliyopita tuliweza kutoa sifa na historia fupi kupitia mmea ya binzali. Katika hii siku ya leo nimekuletea faida 17 za mada zinazopatikana kwenye hiyo mmea ya binzali. Kama kawaida yetu katika mmea ambao tunalitoa somo lake, unapasha kufahamu hiyo mmea ndani yake kunapatikana mada za aina gani, na hiyo mada inaitwa nini, na hiyo mada hufanya nini kwenye viwiliwili vyetu sisi binadamu, kwa sababu huwa tunalifafanua hii faida za mada zinazopatikana kwenye mmea ili uweze kufahamu ni faida ya aina gani ambayo linaingia kwenye kiwiliwili chako, na unapolitumia hiyo mmea unapata faida ya aina ngapi ambayo linaingia kwenye kiwiliwili chako, na hiyo mmea ina uwezo wa aina gani katika hali ya kuboresha afya zetu sisi binadamu kwenye hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika hii siku ya leo nimekuletea faida 17 za mada zinazopatikana kwenye hiyo mmea ya binzali. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mmea na mitishamba, na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel kwenye simu yako, basi usisahau kusubscribe ima kusabone ili uweze kuwa pamoja nami katika hali ya kupata faida tofauti kupitia mmea na mitishamba.
Tiba ya Waafrika.
Wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba namba 1, katika mmea hiyo ya binzali kunapatikana mada za kuondoa maumivu za figo. Kuna wale watu ambao wana tatizo ya maumivu ya figo, fahamu ya kuwa katika hali ya matumizi ya aina yoyote ambao unaolifahamu kupitia hii mmea ya binzali kunapatikana mada za kuondoa maumivu za figo. Namba 2, katika hii mmea ya binzali kunapatikana mada za kuondoa maumivu kwenye mishipa, misuli. Ikiwa kama wewe una maumivu kwenye mishipa kwa njia yoyote ile, iwe ni tatizo la rheumatism, iwe ni tatizo ya shock yoyote hiyo, au maumivu ya aina yoyote hiyo ambao unaohisi kwenye mishipa yako kwenye kiwiliwili, fahamu kwenye mmea ya binzali kunapatikana mada za kuondoa maumivu kwenye mshipa. Hiyo ni kwenye namba 2. Namba 3, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuweka sawa hali za tumboni. Ikiwa kama una tatizo fulani kwenye usalama wako wa tumboni, fahamu katika njia ambayo unaoitumia hiyo mmea ya binzali, fahamu unaboresha hali ya tumboni. Ndani yake kunapatikana mada za kuweka sawa hali yoyote ile za tumboni. Nadhani hapo sintofafanua zaidi. Hiyo ni kwenye namba 3. Namba 4, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuondoa acid gastric kwenye estoma. Kuna acid gastric inayopatikana kwenye estoma. Unapotumia hiyo mmea ya binzali, fahamu ndani yake kunapatikana mada za kuondoa acid gastric. Hapo sintofafanua sana. Namba 5, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuweka sawa mafuta kwenye damu. Unapolitumia hiyo mmea ya binzali katika njia moja ima mbili, iwe katika hali ya kuila kwenye chakula, iwe katika hali ya kuinywa kwenye kinywaji chochote, iwe katika hali ya kuinywa kwenye chai, fahamu ndani yake kunapatikana mada za kuweka sawa mafuta kwenye damu. Unapolitumia, fahamu ndani yake unaingiza mada ima faida za kuweka sawa mafuta kwenye damu. Hiyo ni kwenye namba 5.
Tiba ya Waafrika.
Namba 6, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuipa mapafu nguvu za kutumika. Ikiwa kama wewe una udhaifu wa mapafu, basi kuwa na mazoea kutumia hiyo mmea ya binzali, kwa sababu unaipa ndani yake kunapatikana mada za kuipa nguvu mapafu ili iweze kutumika vizuri. Hiyo ni kwenye namba 6. Namba 7, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuipa mapafu kinga ili isije kuvamiwa na maradhi ya kuidhoofisha mapafu. Unapolitumia hiyo mmea ya binzali, fahamu unaingiza mada ambao Huisaidia mapafu, hukinga mapafu ili isije kudhoofika na maradhi ya aina yoyote hiyo, yani ambao itakaoharibu ima kuvunja namna ya hiyo mapafu kuweza kukuhudumia kwenye kiwiliwili chako. Maana yake kunapatikana mada za kuipa kinga mapafu ili isije kudhoofika na maradhi ima na jambo lolote hiyo ambayo itakayoipa mapafu udhaifu ya kutokutumika sawasawa kwa hali yake ya kawaida. Hiyo ni kwenye namba 7. Namba 8, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kupambana na hali za mparanganyiko kichwani. Mparanganyiko kichwani kuna mambo mengi, hata kwenye somo zetu zilizopita. Mparanganyiko kichwani kuna maumivu za kichwa ambao huletwa na matatizo ya migraine. Kuna maumivu za kichwa ambao huja kwenye hali za kawaida na pia kuna hali za stress na mengineo. Hiyo ni kwenye namba 8. Unapotumia hiyo mmea ya binzali, fahamu hukusaidia katika hali ya kuondoa mparanganyiko yoyote ile za kichwani. Namba 9, wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za lishe bora ajili ya kulinda afya. Ikiwa kama wewe unahitaji kufahamu mmea yenye lishe bora, fahamu ya kuwa pia katika mmea ya binzali kunapatikana mada za lishe bora ajili ya kulinda afya. Kama vile vile tuliwahi kuipata hiyo mada tena kwenye mbegu za maboga, ndani yake pia kunapatikana mada za lishe bora. Pia na kwenye binzali kunapatikana mada za lishe bora ajili ya kulinda afya ima kuboresha afya zetu. Namba 10,
Tiba ya Waafrika.
wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba fahamu ya kuwa kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada za kuboresha mishipa kwenye kiwiliwili. Kwanza kunapatikana mada za kuondoa maumivu kwenye mishipa, pia kunapatikana mada za kuboresha mishipa kwenye kiwiliwili, kufanya mishipa yako kuwa lenye nguvu, kufanya mishipa yako kuwa imara na kufanya mishipa yako iwe lenye kuhudumia afya yako kwenye ubora zaidi, ima iwe yenye kupitiza damu katika hali yote ambayo iliyokuwa yenye ubora zaidi. Hiyo ni kwenye namba 10. Namba 11, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba fahamu ya kuwa kwenye hiyo mmea binzali kunapatikana mada ya chuma. Mada ya chuma nadhani kwa lugha ya kigeni wanasema fer kwa lugha ya Kifaransa. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaita mada ya chuma, ambao hutoa msaada wa kuondoa uchafu kwenye damu pamoja na uchovu kwenye kiwiliwili na mengineo. Hiyo ni faida ambayo mada ya chuma hutumika kwenye kiwiliwili. Namba 12, wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa magnesium ambao huchangia kuweka sawa hali ya umeme kwenye kiwiliwili. Hiyo ni namba 12. Namba 13, wanasema watafiti wa mmea na mitishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa zinc ambao husaidia kukinga viungo vya kiwiliwili kwa kuchoka kwa haraka. Hiyo ni kazi ambayo zinc hutumika. Namba 14, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba fahamu ya kuwa kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa potassium ambao hudhibiti kitengo maalum katika kukagua utendaji kazi iliyokuwa bora za viungo vya kiwiliwili na mengineo. Namba 15, faida ya 15, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa cuivre ambao husaidia kiwiliwili kwa kumudu hali yoyote ile zitokanazo na hasira kwenye roho. Unajua watu tuna tatizo moja, tunafikiwa kuna watu wana hasira ya karibu na kuna watu ambao wana hasira yao kusema wapandwe na hasira kichwani, hasira yao hutoka mbali sana. Kwa hiyo fahamu ya kwamba kuna mada inayoitwa cuivre. Hiyo cuivre ndiyo mada ambao hukusaidia kudhibiti hali za hasira kwenye kiwiliwili chako. Hiyo ni katika faida ambao hupatikana kwenye faida ya 15. Kunapatikana mada inayoitwa cuivre ambao husaidia kiwiliwili kwa kumudu hali yote ile zitokanazo na hasira. Faida ya 16, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba katika hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa vitamin C, ambao ni vitamin yenye kinga kwenye kiwiliwili ili kiungo kisije kuingiliwa na infection ya aina yoyote ile kupitia bakteria na mengineo. Hiyo ni faida ya 16. Faida ya 17, wanasema watafiti wa mmea na mishamba ya kwamba kwenye hiyo mmea ya binzali kunapatikana mada inayoitwa calcium ambao huchangia kuweka mahusiano bora kati ya macho na meno kinywani. Hiyo ni kazi ya mada ya calcium. Hii ni faida 17 za mada zinazopatikana kwenye mmea ya binzali. Kwa hiyo ndugu yangu, nitakuomba hii faida hapana kubaki nao, share na wengine, sambaza hii faida ili tuweze kuokoa faida ima tuweze kuokoa afya za watu ulimwenguni kupitia hii channel ya Tiba ya Afrika. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mmea na mitishamba. Na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel kwenye simu yako, usisahau kusubscribe ima kusabone ili tuweze kuchangia kuwa pamoja katika hali ya kufafanua mimea na Shamba na kupata faida tofauti kupitia mimea na mitishamba. Asante sana, kwa heri.
Tiba ya Waafrika.